Bodi ya Utalii Tanzania imeandaa onyesho la kimataifa la Swahili ambalo ni Swahili International Tourism Expo lenye lengo la kutoa fursa kwa wakala wa utalii wa kimataifa hapa nchini kwa lengo la kuanzisha mashirikiano ya biashara za utalii.
Tunategemea ni group la waandishi wa habari 11 kama sijakosea. Banda lenye ukubwa wa square mita 9, 3 kwa 3 tutakuwa tunaliuza kwa dola 1280. Lakini kwa kipindi hiki mpaka mwezi wa tano tumetoa punguzo maalumu, tumetoa punguzo ya 50% ya gharama za ushiriki. Kwa hiyo atakayelipa kabla ya tarehe 30 mwezi 31 mwezi wa tano atalipia dola 640. Hicho ni kiwango cha juu kabisa, lakini pia tuna fursa kwa ajili ya gharama ambazo ni nafuu kidogo. Tuna meza ambazo ziko ndani ya ukumbi. Meza moja tunaiuza kwa dola 480. Kwa hiyo mtu akiwahi kulipa atalipa dola 240. Tuna vipeperushi ambao tumeandaa ambao vina maelezo, lakini pia taarifa hiyo ipo kwenye tovuti ya Swahili International Tourism Expo. Mtu akitaka taarifa anaweza akaipata. Kuhusu idadi ya watalii, ni kweli tumekuwa tukipokea makundi makubwa kutoka hizo nchi nilizozitaja. Takwimu bado hatuna, lakini tunachojua ni kwamba mwaka 2019 tulipokea zaidi ya watalii 1,500,000. Mwaka jana kwa sababu ya COVID ni kama vile tumepokea kwenye 800,000 hivi ya watalii. Tumefanya juhudi mbalimbali kwa kushirikiana na balozi zetu kama nilivyosema, kuhakikisha kwamba tunaendelea kutangaza. Tumekuwa tukifanya mikutano kwa njia ya mitandao, wakitukutanisha na mawakala wa utalii kutoka nchi husika, na tumekuwa tukihamasisha kwamba waje Tanzania, hasa hiki kipindi ambacho Tanzania ni salama. Tumekuwa pia tukitumia mabalozi wa hiari wa utalii. Mtakumbuka mwezi uliopita tuliweza kumpata mwimbaji kutoka Afrika Kusini ambaye anajulikana kama Sho Madjozi. Sho ana wafuasi katika mitandao yake ya kijamii zaidi ya milioni 1.5 kwenye Instagram. Na tulichofanya ni kwamba alivyokuwa hapa nchini tukamtembeza katika maeneo mbalimbali ya vivutio, na kipindi chote ambacho alikuwa Tanzania alikuwa na post picha mbalimbali na video kuhamasisha watalii, sio tu kutoka nje ya nchi, lakini hasa Watanzania kutembelea vivutio vya Tanzania. Namna nyingine ambazo tumekuwa tukifanya ni kwamba mwezi wa 11 tulipokea vyombo vya habari kutoka Urusi, yalikuja hapa makampuni zaidi ya 3, lakini pia tulipokea waandishi wa habari kutoka Uingereza na Ujerumani na Jamhuri ya Czech. Wote hao tuliweza kualika na kuwaonyesha baadhi ya vivutio ambavyo tunavyo hapa nchini, na tayari wameshaanza kuvirusha kwenye runinga zao. Tunatarajia pia kwamba mwezi ujao tutapokea crew nyingine ambayo inatoka nchi ya Kuwait, na hao tena tutawatembeza maeneo mbalimbali ili waweze kuona vivutio vya Tanzania. Taarifa ambayo ninayo mwezi Novemba 2020 mpaka mwezi Januari 2021, watalii kutoka nchi nje ambao walikuja Tanzania ni 236,393. Tunaamini kabisa mpaka ifikapo Disemba idadi hiyo itaweza kuongezeka kwa sababu ya juhudi ambazo tunaendelea kufanya kutangaza utalii wa Tanzania.
Tunajua kwamba wakala wetu wa utalii hapa Tanzania wametikiswa kutokana na huu ugonjwa wa corona duniani ulivyotokea. Lakini wajue kwamba sisi tunawajali, bodi ya utalii na wajali, na ndio maana amesisitiza hapa mkurugenzi kwamba tunaweka punguzo kuwapa wepesi kidogo, lakini na wenyewe pia lazima wachangamkie hizo fursa. Na vile vile tunajua kwamba hawa wakala wetu wa utalii wa hapa ndani Tanzania Sio tu kwamba wanapata fursa hiyo ya kuweza kukutana na wakala wa kimataifa na kuweza kuuza utalii wetu nje, lakini hawa wakala wetu wa utalii wa ndani, nikiwa kama meneja wa masoko ya utalii wa ndani, ndio watakaoifanya hili onyesho la site pia iwe fursa nzuri ya utalii wa ndani. Ni hawa wakala wetu wa utalii wa ndani pamoja na vikundi mbalimbali ambavyo tumevialika pale kwa ajili ya kufanya burudani. Kwa maana hiyo sasa pia ninatoa wito kwa Watanzania waweke hizi tarehe kwenye diary zao, hizi tarehe 8 mpaka 10, kwamba ni fursa nyingine hii ya kufanya utalii wa ndani ambao tumewaandalia. Lakini nipende tu kuwaambia waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, hiki kinaweza kukawa kwa wenzetu wale mawakala wa nje. Nafikiri mnajua kwamba serikali imezindua hii hifadhi mpya ya Nyerere ambayo ni kubwa sasa hivi kupita zote Tanzania. Kwa hiyo na tayari tumeshaingiza kwenye maeneo yetu ya kuyatangaza, na kama mtakumbuka hapo nyuma tumekuwa tukiweka mkazo kutangaza hivi vivutio vya kusini. Kwa hiyo hii hifadhi ya Nyerere ni mojawapo ya hifadhi ambazo tunaiweka akilini waweze kutembelea hawa wa mawakala wetu wa utalii wa kimataifa. Kwa maana kwanza ya kuitangaza, najua mwanzoni ilikuwa kama pori la uwindaji, sasa hivi ni hifadhi ya taifa kwa ajili ya utalii wa picha, na vile vile kwamba wajue kwamba Tanzania tunaendelea kuweka umuhimu kwenye uhifadhi wa maliasili zetu, kwa maana ya kuyapandisha wanasema hadhi ya uhifadhi haya mapori yetu ya akiba.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, washiriki katika onyesho hili huwa ni mawakala wa utalii wa kimataifa, waandishi wa habari za utalii wa kimataifa na wafanyabiashara wa utalii kutoka Tanzania na nchi za jirani, hususan zile za Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC. Basi tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Malton na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.